Na inavyoonyesha wazi kabisa yule mwenzake amechezewa, na hakuna watu wanachezeana kama wasanii, wacheza mpira, waimba music, wasanii wa filamu, wanashirikiana mkubwa, wanachezeana sana. Na uwezo ukatoka bila kutengenezwa mwili wako. Kwa dunia yetu tulio nayo, sio kwamba Mungu hawezi kukuinua, Mungu anaweza. Lakini Mungu ametupa njia mbili, kushukuru na kukufuru. Njia ya kukufuru ina watu wengi. Sio kwamba Mungu anashindwa kututetea sisi, hatujataka kutetewa na Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kutetea watu wajinga ambao hawataki kutetewa na Mungu. Mnaweza kuwa mnakwenda wote, nyota yenu iko safi. Mtu anakwenda anashusha nyota yako, yeye anainuka. Wewe kile unachofanya akiendi, yeye anapanda. Kwa ni wazi mwenzake ameshamwahi katika nyota. Sasa huyu kijana ili akae sawa, atafute watu wenye kujua taratibu, akoshwe, watengenezwe, nyota yake ipande.
Mradi apandishwe kwanza kwa
Atapandishwa tu.
sio mchezo.
Atapandishwa tu.
Kumbe ya mambo wanapigana mpaka kwa wasanii.
Sio mambo yapo hata wanasiasa.
Sasa inakuwaje ikiwa kwamba mlikuwa marafiki wawili mnafanya wote kitu kimoja?
Si mmefarakanishwa? Mmefarakanishwa. Au la, wewe umekwenda kwa mtaalamu wako akaangalia akakwambia, kijana, ili nyota yako isimame lazima uachane na mwenzio.
Unaona msanii ambaye si rahisi kabisa
Ndio. Ndio. Nyota yako ili isimame lazima ufarakane na mwenzako, achana naye. Mtu anakubali anaachana na baba yake, anakuja kweli nyota inasimama, anapata hela. Sasa wewe utabaki unahangaika hangaika tu. Brother, hayo mambo yapo hata kwa wanasiasa. Na iko siku nitakuja nikwambia hapo, wallahi nitakuja kutaja majina ya wanasiasa hapo siku moja. Sio kutaja kwa majina live watakuja kushtaki. Nitakuja kutaja kwa dalili. Kuna wanasiasa bungeni hawarudi.
hata
Wana vimavi, wana nuksi. Sasa utakuja kuna kimavi.
tayari ushachezea.
Wallahi nakwambia kuna mwanasiasa mmoja huko Kigoma hawezi kurudi bungeni. Kuna mwanasiasa mmoja huko Tabora hawezi kurudi bungeni. Nakwambia kuna mwanasiasa mmoja kwa mkoa wa Tanga hawezi kurudi bungeni. Na kama anasema Mungu atakuja kuniambia.
Kwa hiyo wao watakuwa wawahi kumuona.
Na wako wengi labda watafuta tu maisha zao huko watu watengenezwe. Sio mimi, sio lazima mimi kweli. Isionekane nafanya hivi ili watu waje kwangu. Lakini nawaambia ukweli.
Lakini dawa ya hivyo vimavi ambao unazungumzia Sheikh Mwaipopo wanayo dawa.
Ninayo, lakini sio mimi peke yangu, Tanzania nzima wako mashehe.
Kwa hiyo hata mdogo Sajent ambaye anaporomoka kwa kasi, yani akiposti chochote mtandaoni comment zinakuja, wewe hatukutaki wewe. Sasa watu wakikukataa Tanzania hiyo unapata shida.
Aje hapo tupe nuru.
Yani chochote atakachokipandisha comment zinaenda pale, bwana wewe hatukutaki, ulimkataa mwenzako, hatukutaki. Sasa hii ni hatari.
Aje tumpe nuru, mumtakini wakati anachoimba ndo anachoimba huyo, kile kile tu. Aje tumpe nuru. Kule Kongo ningekupa historia, bahati nzuri nimekaa Kongo. Kongo kulikuwa na wasanii, kulikuwa na bendi moja, vijana Wenga BSBG wale. Walikuwa kina JB Mpiana, Werrason, Bezibula, yule Afande, na wajua vizuri kwa sababu kwa tulikuwa majahili, tulikuwa tunafanya sana mambo ya music. Hao vijana walikuwa walitingisha Kongo. Walitingisha Kongo. Baadaye hawa vijana wakaja wakafanywa fiti na ushirikina, wakagawanyika. JB Mpiana akatoka na kundi lake, Werrason akatoka na kundi lake.
Okay.
Sio mchezo. Imekwenda, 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 wale watu walianza kushuka baadhi ya watu. Sasa nyota ya JB Mpiana na Werrason ndio ikabaki na inagongana. Lakini hao watu walikuwa pamoja, walitikisa Kongo. Wale wanamuziki wa Kongo wengine walienda, inasemekana kwa wataalamu, wakafanya ushirikina, wakaambiwa kama mkuwagawa hao vijana nyinyi hamuonekani tena, nyota yao kali. Na walikuwa ni hatari, Wenga Music, Wenga BSBG. Walikuwa ni hatari vibaya mno.
Watu wanapigana vitu, kuna goma moja
Na wanasema kuna msanii mmoja amemeza chula, akiimba lazima utamsikiliza tu. Wallahi wanamjua wenyewe, nikisema wanamuziki sitaki kumtaja. Wanasema kameza chula cha kichawi, akiimba lazima mtacheza tu muziki wake. Kishafanya ushirikina wa kutosha. Kwa hiyo maisha ya kishirikina yapo
na dawa zipo.
na dawa zipo, usikatai labda hujawahi kukutana na dunia hujui. Uchawi uko na tiba iko na shiriki iko. Watu wengi wanapoanza jambo wanashindwa, kunakuwa na migongano, mitengano. Hiyo ni kazi ya shetani, sio ya Mungu. Mungu akutuleta sisi tufarakane. Faraka zote ni kazi ya shetani. Yes. No.
Nadhani kwamba mara nyingi inakuwaga kuna watu ambao wako ndani kuchonganisha, ama kuna siri gani ambayo imejificha kwenye kuvurugana, hasa nina rafiki yangu ambaye tumeanzisha jambo moja, Lakini lile jambo baadaye tunakuja kukosana kupitia kile kitu chetu ambacho tumekianzisha.
Kwanza watu wengi wahitaji watu wakae kwa amani, hasa sisi wa Afrika ni watu wenye roho mbaya na husda. Samahani kwa kutumia maneno hayo, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa sana ni shiriki, kufarakanisha watu. Kuna watu wana uchawi huo tu wa kufarakanisha watu. Hata wewe mtu anaweza kufarakanisha na mkeo, mkafarakana ghafla tu. Unaweza kufarakanisha wewe na baba yako na mama yako mkafarakana. Unaweza ukafarakanishwa wewe na mkeo na watoto. Kwa hiyo uchawi wa kufarakanisha watu upo. Unaweza ukafarakanishwa wewe na bosi wako ofisini, unafarakanisha tu. Unajikuta bosi hakupendi, wewe humpendi, unafanya kazi kwa kujituma, lakini hakutaki. Wafanyakazi wenzako wote wamekuzunguka, wanakuona kama una kinyesi, kumbe watu wameshakufanyia uchawi wa faraka. Yes.
Ilisha kutokea wewe katika hapa hapa ulipofikia, ilisha kutokea wewe kupokea matatizo ya namna hii, labda watu wanakuambia bwana shehe, mimi ofisini kwangu kuna migongano ya hapa na pale, au wewe mwenyewe ilisha kutokea katika maisha yako kufarakanishwa na watu,
Mimi bado, lakini watu wengi wameshakuja hapa. Watu wamefarakanishwa na mama zao na baba zao. Mtu anafarakanishwa yeye na mke wake. Mtu anafarakanishwa yeye na ofisi yake ambapo anapata riziki na ni msomi, kafarakanishwa. Watu wanakuja hapa, lakini hatuwezi kuwataja kwa taratibu za kitiba, ni haramu na ni dhambi kumtaja mgonjwa madhaifu yake. Kwa hiyo watu wanakuja, watu wengi sana wanafarakanishwa. Yeah. Na anakuambia kabisa, mimi nahisi hapa sio Mungu, nimefarakanishwa na mtu fulani, tulitofautiana akanifarakanisha. Na kuna watu shekhe wanakuja hapa hata masuala ya ndoa, na mtu anaweza kaja akachumbia kwa mtoto wa kike, mtoto wa kike akakubali na akaweka tumaini lake kwamba sasa muda wote ndoa inafungwa, anaolewa, anapata mwezi wake. Inakaa muda mchache unasikia mwanaume amegeuka, anakwambia mimi simtaki yule mwanamke, au mwanamke sasa simtaki yule kijana. Kijana amekamilika, ni handsome boy, ana maisha mazuri, ana yani mambo, yani mtu wa dini. Pesa sio kitu katika ndoa, lakini ni ile thamani ya yule mtu. Kwa hiyo mtu anakataa tu ghafla, anasema sitaki. Na hii kitu nimekuta Zanzibar ndio ipo nyingi sana. Zanzibar, Omani, Mombasa, haya mambo nimekuta ni mengi sana, hata Tanga, hii coast yote inaongozwa kwa uchawi huo, kufarakanishana.
kufarakanishana
Sasa bahati mbaya watu wengi wanapopata matatizo wanakwenda kupiga ramli
kwa waganga,
wa kishirikina. Unajua, mimi sikatai kwamba ushirikina, uchawi uko bwana. Ukisema uchawi hakuna, na maana una akili kuliko hata Mungu au una akili kuliko Yesu au Muhammad, kwa sababu hao wote uchawi wanautambua upo, na ndio maana Yesu aliwakemea mapepo wakakimbia. Kwa nini alikemea? Sina maana mapepo ndio uchawi. Kwa nini tunafikiri uchawi nini? Uchawi ni jini. Yaani mtu yeyote ili awe mchawi lazima amiliki jini. Na kuna jini wa kuwanga. Unaona sababu mwanga anaruka usiku. Huwezi kuruka wewe usiku mpaka uwe na jini moja inaitwa jini tayara. Huyu tayara ni jini wa kuruka. Hata ukiwa Marekani, mtu anampanda ndani ya sekunde chache anafika, anafanya lake, anaondoka. Watu wanashangaa. Na ndio maana Waswahili wanasema mchawi akimbiwi.
mchawi yake
Akimbiwi popote ulipo yupo
popote utakapoenda kujificha anakuja.
naye, kwa sababu mchawi anaruka. Na mwanadamu ameumbwa kwa moto, kwa udongo. Jini ameumbwa kwa moto. Kwa nini? Ndio maana mlango unaweza ukafunga ukasema huyu mzee mwanga huyu, mwanga kwani amefunguaje mlango sasa? Wewe jiulize. Ni kwamba anaye jini wake akifika hapa jini anaweza kafungua jini yule, anajigeuza, anakuwa kama moto vile. Moto unaweza ukapenya hata kwenye upenyo mdogo sana. Yule jini akishapenya ndani anamfungulia bwana wake, anaingia, anakuja kufanyia wanga. Na watu waelewe kuna tofauti baina ya mwanga na mchawi na mshirikina.
Tofauti kati ya mwanga, mchawi na mshirikina, tofauti zao ziko wapi?
Ya kwanza, unaweza kuwa mshirikina lakini sio mchawi. Unaweza kuwa mshirikina lakini sio mchawi. Lakini unapokuwa mchawi ndio mshirikina huyo huyo. La pili, unaweza kawa ni mchawi lakini sio mwanga.
Mchawi sio mwanga, zinakuwaje?
Kuwanga ni taaluma maalum. Unaweza kuwa ni mwanga lakini sio mchawi. Kuloga huwezi. Yaani kazi yako ni kwenda kuwanga tu, unarukia watu usiku, unawachezea uchupa wa nyama, unafungua, unaona la, unaondoka. Ni hivyo tu, lakini kuloga huwezi.
Na kuloga na hatari zaidi.
Kuloga ni hatari zaidi, na kuloga ni taaluma maalumu, ni hesabu maalumu. Mtu anaweza kukulia hesabu hata mwezi mzima namna kukuloga. Kwa hiyo unaloga, unalogeka tu. Kwa hiyo watu nataka wajue wachawi ndio wanaoharibu maisha ya watu. Sheikh, hakuna mtu anayezaliwa na mkosi duniani. Haya matatizo yote unaona kila unalofanya ufanikiwi, watu wanazidi kuwa maskini sana nchi za Kiafrika. Ni uchawi. Sasa mtu atajitibisha vipi na uchawi? Sababu watu hawajui pa kwenda. Ndio maana unaona watu wengi ni mchawi, anashikwa na uchawi, anakwenda kutoa uchawi kwa uchawi. Kumbe uchawi kutoa kwa uchawi hauwezi ukafanikiwa. Uchawi unaondolewa kwa taaluma maalum ya maneno ya Mungu na maelekezo ya Mungu. Mfano, sisi tuko hapa, haya ni mafuta nayaonesha tena. Tunatumia mafuta haya. Haya ni mafuta ya mti mtukufu wa mzeituni. Mti huu Mungu anausema katika Qur'ani, katika surati Nur anasema hauko mashariki wala hauko magharibi. Mafuta haya yametajwa katika Qur'ani surati Nur ni sura ya 24 aya 35. Natamka ili watu wakasome. Kuna watu wanakuambia nina mafuta, lakini sitaki niyasemee mafuta yao, lakini nazungumza haya. Mafuta haya yanapatikana mbali sana, yanatoka Palestina. Na kwa kweli namshukuru Mungu, imekuwa ni miujiza kwa wanadamu wengi sana, wanakuja hapo wanafanikiwa. Olive oil na hii ni vitu viwili tofauti. Olive oil ipo nyingi sana madukani humu, ipo hata Dar es Salaam, Kenya, Uganda yamo. Olive oil inatoka Spain na Italy. Hii haitoki Spain, inatoka Palestine. Mungu mwenyewe ndo kaisema hivyo. Mafuta haya tunayaita mafuta ya nuru.
Mafuta ya nuru.
Mwanadamu yeyote mwenye maradhi ya kishetani ambaye mambo yake hayaendi, maradhi yasiyotibika. Kuna mtu anaweza kuwa na maradhi yasiyotibika, kumbe amelogwa. Unaugua kansa, kumbe umeshafanyia ushirikina wa kansa, kisukari, pressure. Sio watu wanaloga mpaka ukimwi. Wallahi na hapo wa billahi wa taala, ni kiapo kikubwa kule Muislamu. Mtu analoga, na kuna watu wameshakuja kwangu mimi na ukimwi, kumbe ni shetani. Na nikawatibu na akapona.
Na ameenda hospitali ameambiwa kwamba
Na akapona vizuri brother. Na akapona vizuri. Unaona? Sasa mtu yeyote mwenye matatizo hayo ya kishirikina wala asipate shida kunitafuta. Namba yangu ya simu ni 0756 36 19 06. Mafuta ya chupa moja utaipata kwa shilingi 20,000. 20,000 mtu wa Tanzania. Uwe Marekani, uwe ongeza bei hiyo hiyo. Ukiwa nje tunakutumia kwa DHL. Unatutumia full address yako, tunakutumia ndani ya siku 3 unapata mzigo wako. Lakini nataka watu wajue shehe, unaposema hivyo mtu anafikiri kila mmoja atatibiwa kama uniform ya jeshi au ya shule, kwamba wewe umetumia chupa moja na mimi moja na yule moja. Hapana. Kuna mtu anaweza akatumia hata nusu chupa akapona, akatumia chupa 3, 4 mpaka 5. Inategemea umelogwa uchawi gani, una masaibu gani, una tatizo gani. Na nirudie niseme kwamba baadhi ya watu, hii dunia imejaa watu wajinga ni wengi sana na werevu ni wachache. Shehe, watu wanafikiri kwamba mtu akijua kusoma Qur'ani ndio anaweza akafanya tiba hizi za kisheria. Huu ni uongo. Nataka leo niwaeleze watu wajue. Kusoma Qur'ani ni kitu kingine, tiba ni kitu kingine. Unaona kaka? Mashehe ni wengi, mimi nimetembea maeneo yenye wanavyuoni wakubwa kama Mombasa, Lamu, Malindi Kenya, Zanzibar, Unguja na Pemba, Tanga. Hayo ni maeneo ya wanavyuoni wakubwa duniani. Lakini unamkuta shekhe na kilemba na ndevu zake hajui kujitibu kwa kutumia tiba za kisheria, hajui, ila anajua kusoma Qur'an, na Qur'an anaisoma kwa ajili ya kusalia tu. Na katika dini Mungu angalie elimu. Katika dini yetu ya Uislamu shekhe, Mungu anaangalia ucha Mungu na anaangalia haki. Kama wewe ni mcha Mungu unasimamia haki, basi hata aje mtu ana elimu kubwa akasoma misafu na vitabu vyote na hana ucha Mungu, huyo mtu hana mafao yote katika dini, hana, ni muflisi tu. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu watu, Uislamu hauangalii jambo moja, Uislamu ni dini pana. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye maradhi hayo basi atupigie simu yetu hapo. La pili, watu wengi sana wanasumbuliwa na sukari. Hii dawa kama una kisukari,
inaitwa
hii hapa, na hii dawa shekhe ni dawa moja mjarabu sana au nzuri sana.
Diabetes.
Watu wenye kisukari. Na usiniulize bei gani na hiyo dawa, hii siwezi kuambia bei kwa sababu sukari zinatofautiana. Unatakiwa utumie boksi moja mpaka tano mpaka sita mwingine. Na hii inakwenda kutibu kongosho, kuilazimisha iteme insulini ya kuyeyusha sukari yako iliyojaa katika mwili. Labda niwaambie watu wenye kudharau hizi dawa, Waswahili wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Brother, sukari inaweza ikaharibu figo, ikaua macho, ikaua nguvu za kiume, ikaua kila kitu. Hatutibu kufa, kufa kila mmoja atakufa, tunatibu yale matatizo. Kwa hiyo kama unaona una kisukari, hii dawa tunashare mataifa manne: Tanzania, China, Malaysia na Uturuki, na imethibitishwa na taasisi zote za afya. Na ukiona unaweza kusema hii dawa imetoka Marekani, mbona nzuri sana, na tunatuma Marekani, Uingereza, Saudia, Omani, na watu wanapona. Lakini ninapokupa hii dawa nitakuelekeza hata chakula. Huwezi kuwa una kisukari wewe unakula unachotaka, haingii akilini. Hata siku moja huwezi kupona. Sukari ni ugonjwa unataka discipline. Kwa hiyo watu wenye kisukari, wenye pressure, wenye tezi dume, vidonda vya tumbo, wagonjwa wa kifafa, anaanguka kifafa, shekhe, mimi nakutibu bila wasiwasi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na tunatibu watu wa dini zote na kabila zote na jinsia zote. Mtu asione aibu. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo mumbua. Sasa wewe endelea kubaki na maradhi yako kwamba yule si Mwaipopo. Mimi Mwaipopo ndio, lakini Mungu kanipa uwezo wa kujua mambo, najua. Na niwaambie, maradhi yanaleta umaskini. Wewe mtu hawezi kukupenda wakati unaumwa shekhe, atakupenda nini? Mtu anakupenda hivi mzima, ni mwandishi, unahoji watu, unapata pesa, mshahara, ndio watu wanakupenda. Hata mkeo anakupenda kwa sababu hiyo. Wewe ukikosa hela sasa hivi hakuna mtu atakuja kwako. Yaani ni kweli.
Kwa mimi nikifulia utampoteza mke wako hata na watu wako wa karibu.
Wallahi sana unapoteza. Labda upate mke mwema sana, mcha Mungu. Mwema awe mke mcha Mungu, kwani Nabii Ayubu si wake walimkimbia? Na nabii Ayubu aliugua kweli kweli, Biblia inakubali na Qur'an inakubali. Lakini wake wote walikimbia, alibaki mke mmoja ambaye ni mwema. Kwa hiyo nataka niwaambie watu, hii mchezo wa kuulizika na magonjwa kisingizio, nimetibiwa sehemu fulani. Shekhe, njoo utibiwe. Njoo kwa Shekhe Mwaipopo Magomeni utibiwe. Utakufa bure. Kufa hata mimi nitakufa. Usife kwa kujiua. Ukishakuwa na maradhi shekhe, hata ndugu yako hataki kukupigia simu, anajua akikupigia simu unampiga mzinga. Unamwomba hela. Ukiwa huna hela, hata ndugu atakuwa wewe ovyo tu. Baba babako mzazi. Nimalize na mfumo huu. Ukiwa na pesa shekhe, nataka niwaambie watu wajue hili. Shekhe wangu, ukiwa na pesa wewe, mko watoto watano, mnaenda kwa benu labda Kilimanjaro au Mbeya. Mmefikia Mbeya vijijini, wewe ndio una pesa sasa. Umemjengea baba nyumba nzuri, umewekea ng'ombe wa maziwa, una gari la kitajiri umenunulia baba. Na kaka yako yupo hana hela, mmekwenda wote, kaka atambua kachanje kuni. Si hana hela, wewe una hela. Na wewe unaweza ukavuta bangi mbele ya baba yako, bangi mbele ya baba, baba yako atakuangalia atasema, baba anakula kitu hicho.
Hali kaiwasha.
Kaishaliwasha. Huyu anavuta bangi lakini bangi yake ya akili huyu.
Mambo ya akili.
Bangi ya akili. Una hela.
Lakini kama hauna mtu lazima kumtia ukichaa.
Ah, kaka. Bangi hizo, unaona? Si nikwambia bangi hizo. Huna hela, nani atakupenda? Kwa hiyo nataka niwaambie vijana na watu wazima, tujitahidi sana kucheki afya zetu na kutumia fursa tunapozipata. Tutumieni dawa hizi kwa ajili ya sukari, mtu mwenye vidonda vya tumbo, nguvu za kiume kama hana, yatuambie tutampatia dawa. Na kama mtu ana tatizo la kifafa, presha, maradhi yote yanatibika, tezi dume, mtu mpaka anatembea na mpira. Shekhe, njoo tutakupa dawa utapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tunakutumia dawa popote ulipo inshallah.
Bana, kama wewe una maradhi hayo ambayo shehe ameyataja hapo, basi nadhani unachelewa sana. Dawa zipo kwa Shehe Mwaipopo Magomeni hapa, kwa namba za simu amezitaja hapo na nyingine nitakuwekea hapo. Kwa hiyo usichelewe, mtafute Shehe Mwaipopo utibu hicho kinachokusumbua. Ni kubwa zaidi, dawa kama unaitaka hii hapa, na namba za simu tunakuwekea hapa. Shehe Mwaipopo anapatikana
Magomeni Kagera, ofisi yetu iko hapo.
Magomeni Kagera.
Ukifika Oilcom pale shuka, tupigie simu yetu utatupata.
Bwana, shukrani.
Na asante.